Walimu halmashauri ya wilaya ya Meru mkoani Arusha wameiomba serikali kuongeza ajira kwa walimu vijana ili waweze kutoa elimu bora kwa wanafunzi, kwa sababu hivi sasa shule nyingi zilizopo zina mlundikano wa wanafunzi ambapo mwalimu anapata changamoto kubwa katika kufundisha na kusahihisha madaftari ya wanafunzi. Maombi hayo yametolewa na walimu wa kata ya Maji ya Chai wakati wa harambee ya kuchangia mfuko wa kusaidia wanafunzi ambao wazazi wao hawana uwezo wa kununulia vifaa ambavyo havitapatikana katika kipindi hiki cha elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari, ambapo amesema changamoto kubwa ni uhaba wa walimu katika shule zilizopo pembezoni mwa mji. Katika harambee hiyo zaidi ya shilingi milioni 3 zilipatikana. Khalifa Mshana kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Ni walimu wa kata Maji ya Chai wilayani ya Arumeru wakiwa katika harambee ya kutunisha mfuko wa kusaidiana pamoja na kuaga walimu wanaostaafu kwa mujibu wa sheria. Akizungumza katika sherehe hiyo, afisa elimu wa kata Maji ya Chai Christina Kirwai anasema kata hiyo ina shule nyingi, lakini kama ya walimu hailingani na idadi ya wanafunzi.
Lakini katika shule za msingi za serikali inaonekana kuna wingi wa watoto katika chumba kimoja. Ndio changamoto kubwa sana, hata zaidi ya changamoto zingine.
Mwalimu George Mfuru na Saida Mkande wanaiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuongeza ajira kwa walimu na kuwapangia vijijini.
Serikali inahitaji ifanye jitihada ya kuongeza walimu ili walimu wapate nafasi ya kufundisha, kwa kufundisha kutoa vipindi vizuri kwa idadi ya wale wanafunzi ili waweze kusahisha, pasipo kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa. Mwalimu hataweza kusahisha na kuweza kupitia mmoja baada ya mmoja kumsahisha yule ambaye anashindwa. Kwa hiyo nashauri serikali iweze kuongeza walimu ambazo ni ajira nyingi, na ili waweze kwenda na kasi ya kazi. Hapa ni kazi tu.
Wizara ya Elimu iongeze ajira za walimu ili kumpunguzia mwalimu vipindi apate nafasi ya kusikiliza wanafunzi.
Mjumbe wa Baraza la Umoja wa Vijana UVCCM Taifa mkoa wa Arusha, Kennedy Mpumilwa, akizungumza katika harambee hiyo, aliwashauri walimu kubuni na kuanzisha miradi pamoja ili kupunguzia mzigo wa kuchanga mara kwa mara, na hasa katika kipindi hiki ambacho kinakwenda kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Zangu la pili, nikaona kwamba kuna changamoto ya mradi. Naamini na naendelea kuamini kitu kimoja kwamba programu ya kila mwaka ya kustaafu itakuwepo. Hiyo hela ya sherehe hizi mnapata wapi? Lazima tutengeneze njia mbadala ya nyinyi kuwa na kitega uchumi ambacho kesho na kesho kutwa kinakuwa endelevu. Mtu anapata tatizo leo, mnaanza kuchangishana, bado pesa ile haitoshi. Nikasema kama kijana, tena kijana wa Chama cha Mapinduzi, wa serikali ya Magufuli, lazima tufike mahali tuseme kwamba lazima tukubaliane na swala la kimsingi kabisa la kufungua stationery ya Maji ya Chai kwa ajili ya kusaidia kutoa fotokopi mitihani ya watoto wetu wa shule, kusaidia ili faida ile inayopatikana mwisho wa mwaka mnafanya sherehe kama hii. Lakini stationery hiyo iwe ya uwazi na ukweli.
Pia ameomba walimu wanaostaafu kuwa pamoja na kustaafu kazi hiyo ya ajira, lakini wasisite kutoa ushauri wao wa kitaalamu katika kuboresha elimu, haswa katika mashule ambayo yapo jirani na wanapoishi.
Kwa hiyo msiende mkakaa nyumbani mkafikiri walimu wenu umekwisha, bali tunawahitaji mtoe ushauri, ikiwezekana mshiriki moja kwa moja, na ikiwezekana basi muombe tena mkataba mfupi, mrudi kazini na mfanye kazi, kwa sababu hapa ni kazi tu.
Kata hiyo ya Maji ya Chai ina jumla ya shule za msingi 19, ambapo 11 zinafundisha katika lugha mchipuo wa Kiingereza, 9 kwa Kiswahili. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Alifa Mshana wa TBC.